I am not being Apostle Mpanji.
Ninamshukuru Mungu.
I thank God.
La, kabla sijaendelea
Before I
niwakumbushe,
let me remind you,
najua mko hapa watu wengi.
I know you are here many people.
Kama wewe ni mteule wa rais
If you are from the president and you are here,
na uko hapa, inawezekana si mteule wa rais, lakini uko ni mkuu wa idara.
maybe you did not come from the president's office, but you are in a sector.
Inawezekana ukawa si mteule wa rais,
Maybe you are not from the president's office,
lakini ni mkuu wa idara kazini kwako.
but you are elder in your
Watumikieni watu kulingana na kiapo chako.
serve people according to your covenant.
Viongozi wengi wa serikali
Many government leaders,
huwa wanasahau kwamba kama kuna usiku, mchana upo.
they forgot that if there is night, also there is the noon.
Huwa wanasahau.
They forgot this.
Na wakati mwingine viongozi wa Mungu, watumishi wa Mungu, tuko makini sana.
The other time, we servants of God, we are very careful.
Kuna mahali tunaweza tukaamua kunyamaza,
There's sometimes we may desire to stay quiet.
lakini si kwamba hatuna ujumbe,
It is not that we don't have a message, but we just decide to stay quiet.
ila tunaamua kunyamaza. Na haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Kama ofisini kwako una watu 15, 20, 30
If in your office you have 15, 30 people, they are under you.
wako chini yako, usikalie faili za watu.
Do not sit on their files.
Watakukumbuka kwa lipi?
Which one will they remind you for?
Watakukumbuka kwa lipi?
What will they remind you for? Remember you for?
Hakuna mwanadamu mwenye maisha ya milele duniani.
No human.
Najua.
I know, I know, I know.
Najua. Kwa nini nimesema hivi?
Why am I saying this?
Ninyi mliopewa nafasi ya kuwatumikia watu,
You given the time to minister people.
watumikieni watu mkiamini kwamba ninyi mmeteuliwa kuwatumikia watu.
Serve people because you are there in order to save people.
Msipende maisha ya ghafla.
Do not want the immediately life.
Leo
Today,
nilikuwa kwenye maombi,
I was in the prayer.
ghafla naingia Facebook.
I enter Facebook.
Nikaa nimeingia Facebook, nikaa nimeingia kwenye akaunti za watu.
I enter in people's account on Facebook.
Nikaa nimeingia Facebook nafikiri ya Millard Ayo.
In Millard Ayo account.
Nikaa nimeingia Millard Ayo pale,
I enter Millard Ayo account.
nikakuta post ameposti pale
And then you find a post there.
aliyekuwa mkuu wa wilaya wa Hai Mheshimiwa Sabaya amevishwa pingu.
A district commissioner of Hai Sabaya is already put.
Nisikize, kama wewe ni mkurugenzi wa halmashauri uko hapa,
Listen, if you are a regional manager here,
kiongozi mteule wa rais uko hapa,
or you are from the president's office and you are here, everything has an end.
kila jambo lina mwisho wake. Ukipewa kutuongoza
If you are given to leaders,
haina maana na akili kuliko sisi.
that means you are not more knowledgeable than us.
Tunaweza kawa tuna akili kuliko wewe.
We may have knowledge more than you.
Nimejifunza vitu vingi sana.
I learned a lot.
Nimeangalia vitu vitatu:
I saw three things over there.
appearance yake,
His physical appearance, the ring that he wear on the hand,
pingu aliyevishwa, lakini mapolisi wale wale waliokuwa wanamlinda, wale wale waliokuwa wanamlinda, wale wale waliokuwa wanamlinda, sasa leo wanamlinda kama mtuhumiwa.
but the same police, the same policeman who they protect him, those who were protecting him, now they are protecting him as
Walikuwa wanamlinda na bunduki
they has gun,
ili asije akaumizwa, lakini leo wanamlinda kama mhalifu.
so that he cannot be injured. But they are taking him as a criminal.
Ana pingu mkononi,
He has a bag.
yuko ni mtuhumiwa.
He is there as a criminal.
Gari zile zile za serikali alizokuwa anaendeshwa.
The same government cars which they used to drive him, I say one day, authority, it is living.
Nikasema siku moja, mamlaka huwa ina mwisho.